Rais wa Marekani Donald Trump kwa mara nyingine tena ameishambulia nchi ya Somali, watu wake na wabunge wa Marekani, akisema haina serikali na haina taasisi za serikali. Katika hotuba yake ya saa 1 na dakika 10 kwenye kongamano la kiuchumi la dunia huko Davos siku ya Jumatano, Trump aliwashambulia wahamiaji wa Kisomali akiwaita ni wenye IQ ya chini na kusema Somali siyo nchi. Wakati akimtaja kwa jina, Trump alimshambulia mbunge wa Marekani Ilhan Omar akimhusisha na nchi yake ya asili Somali na kuendeleza maneno yake mabaya. Haya yanajiri baada pia kushambulia Somali katika hotuba yake ya nchini Marekani siku ya Jumanne ambayo ililaaniwa na mamlaka ya Somali kama ubaguzi wa rangi na kijinsia na shambulio dhidi ya uhuru. Wiki iliyopita serikali ya jimbo la Washington DC ilitangaza kuwa inakomesha ulinzi na usaidizi kwa wahamiaji wa Kisomali wanaokabiliwa na kufukuzwa kutoka Marekani. Uamuzi huo unaathiri takribani wakazi 80,000 wa Kisomali.